Yesu akasema, naenda kwa Baba kuandalia makao. Naenda kwa Baba kuandalia makao. Nilipo mimi nanyi mtakuwepo hapo. Nitakapokuwepo mimi na nyie mtakuwepo hapo. Wanafunzi wakasema, tunaomba twende wote, kwa sababu walimzoea Yesu. Wakasema, tunaomba twende wote huko kuandaa makao. Akasema, ninyi mbaki hapa, mimi ninaenda kuandaa makao, nikirudi nitawachukua ili nanyi nitakapokuwepo nanyi muwepo. Sasa tunaona Yesu anawaambia ninaondoka, ninaenda kuandalia makao. Wao wanasema na sisi tunataka tuondoke na wewe Yesu, twende tukaandae makao. Yesu alikuwa na maana kubwa sana kwamba hamwezi kwenda mahali mkafika mahali ambapo hapajaandaliwa. Manake yeye ametangulia kutuwekea mazingira yakae sawa pale mbinguni, ili na sisi tunapoenda kufika pale mbinguni tuone mambo yako safi, yapo good. Sasa unatamani Mungu na Yesu na utawala wa kimbingu unapoendelea na ujenzi mbinguni na wewe uwepo. No. Anasema naenda kukuandalia makao, manake ujenzi unaendelea mbinguni. Manake ukishakamilika tu, anytime this time, isikute ni huu muda, this time au muda wowote anaweza kurudi. Inaweza kawa this time au muda wowote anaweza karudi kutuchukua kwenda kwenye makao mapya kule ambako aliko yeye. Sasa wanafunzi walinifurahisha wakasema na sisi tunataka kwenda. Hamwezi kwenda mahali ambapo hapajakamilika. Na mimi niseme uliopo unanisikiliza, endelea kujiandaa kwa sababu makao yamekaribia kuisha.